Mingi nimekuwa na kijana wangu wa kiroho, ni mwanangu kabisa wa kiroho, ameokoka kwenye mikutano yangu huko Morogoro, Kilombero. Haleluya, sehemu moja ya Ruaha. Amen. Haleluya. Na tumekuwa tukiongea ongea na yeye kwa njia ya mawasiliano ya simu, na hata siku moja alinitaka niweze kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi nimesema nikirudi nitakwenda na huko, maana huyu ni mwanangu pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nataka wasalimie kidogo, na naye mchungaji mwingine nimeambiwa naye awasalimie kidogo. Hawa ni watumishi wa Bwana. Karibu mchungaji Mapunda. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huyu mimi ni mchungaji wangu. Yeye ndiyo kama limbuko kwetu, yaani sisi limbuko lake. Tulikuwa pale na mkutano na alikuwa ni mtumishi bado mzuri, yaani nampenda. Tulipookolewa pale na Bwana Yesu ndiye aliyokuwa anatulea. Na muda sio mrefu tulikuwa tunafanya kazi pale Kilombero kwa msimu, tukatawanyika. Lakini ninakumbuka huduma yake ya kwanza alikuwa ananiambia ni lazima uwe mwinjilisti. Ndio huduma aliyoniachia. Tena nimeokoka nikiwa na wiki moja tu, ananiambia kuna mkutano Dar es Salaam wa siku 5. Akaniambia kwamba mimi yeye atahudumu siku 3, mimi nihudumu siku 2. Wakati niko bado mchanga, afu namhofia, jamani nitaenda kwanza na mada gani? Lakini Bwana anajua mada za kwanza. Lakini kutoka pale ninamshukuru kwa ulezi wake mzuri. Mimi ninamwamini naye najua ya kwamba anamwamini Yesu. Kupitia yeye hiyo huduma unayoiona kwangu, yeye ndiye mwanzilishi wa kunilea. Amen. Na niliposikia kwamba anakuja nikasema lazima tuonane uso
kwa uso.
Na nimefurahi kuonana naye. Mungu akubariki, nisipoteze muda mwingi. Amen. Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema na moyo wa asubuhi. Nilihubiri ujumbe unaosema kuwashughulikia wanaokushughulikia. Wangapi walikuwepo asubuhi? Haleluya. Wangapi wamekuja tu jioni hii ndio wamefika? Mungu awabariki sana. Wapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi walikuwepo tangu tumeanza Ijumaa? Haleluya. Unaona tumekuwa tukija, wengine tunakuja katikati, kila mmoja amepata baraka yake. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14, nataka tusome mstari wa 13 na 14. Mistari michache sana. Na ujumbe wangu wa leo unasema, Wamisri unaowaona hautawaona tena. Hebu sema na mimi, Wamisri unaowaona.
Wamisri unaowaona.
Sema tena kwa sauti, Wamisri unaowaona.
Wamisri unaowaona
hautawaona tena.
Hautawaona tena.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka, nataka tufungue Biblia zetu pale. Kutoka sura ile ya 14. Haleluya. 14 mstari wa 13. Nataka tumalizie semina yetu kwa kushughulikia pia Wamisri. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Umefika hapo wale wenye Biblia? 14 ule mstari wa 13 na 14. Leo tunamalizia. 13 unasema, Musa akawaambia watu, usiogope. Hebu sema usiogope.
Usiogope.
Sema tena kwa sauti, usiogope.
Usiogope.
Haleluya. Maana yake yalikuwepo mambo ya kutisha, yalikuwepo mambo ya kuogopesha. Walipoinua nyuso zao, mliowaona leo hamtawaona tena milele. Sema amina yenye nguvu. Kuna mambo unayoyaona hautayaona tena. Kuna vitu vinavyokusumbua havitakusumbua tena. Kuna magonjwa yanayokutesa hayatakutesa tena. Kama unaamini sema amen yenye nguvu.
Amen.
Sasa wasoma wa Biblia wanajua maana ya hii mistari. Ule mstari wa 10 unasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sema amen. Nimeyachukua haya maneno kama ujumbe wetu wa mwisho. Sema amen. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka kwenda mahali fulani, wanatoka kwenye utumwa wanakwenda kwenye nchi ya Kanaani. Kuna mahali lazima utoke, kuna mahali lazima utolewe. Shetani anapenda au haupendi, lazima utoke mahali fulani, lazima utoke kwenye hali fulani. Maandiko yanasema Wamisri walikuwa wamewafanya wana wa Israeli kuwa watumwa, wamekaa kwenye nchi yao miaka 430, vizazi baada ya vizazi, na watu hao walikuwa wanaishi kwenye nchi ambayo walikaa bila faida. Kuna watu wanaishi bila faida, lakini nimekuja nikwambie, muda wa kukaa bila faida umeisha. Lazima uone faida ya kukaa Mlimba. Lazima uone faida na baraka ya kukaa Mlimba. Hauko hapa kwa bahati mbaya, uko hapa kwa sababu ni mpango wa Mungu uwepo hapa. Na Biblia inasema Mungu akamtuma Musa akaenda kwa wana wa Israeli akawaambia watoke kwenye nchi ya utumwa. Maandiko yanasema wakati wanatoka, wakati wanafunga safari, hawa watu wakawa na furaha, hawa watu wakawa wamepata matumaini, wanaelekea kwenye nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Maana yake wamepewa matumaini ya mafanikio. Na mimi nataka nikutabirie leo, hivi ulivyo sivyo utakavyokuwa. Hivi ulivyo hautaendelea kuwa hivi. Ninaona kuna mahali unaelekea, kuna mahali unakwenda. Nimekwambia kuna mahali umetoka na unaenda mahali fulani. Lazima utoke kwenye magonjwa uende kwenye uzima. Lazima utoke kwenye umasikini uende kwenye mafanikio. Lazima utoke kwenye shida uende kwenye mahali ambapo hakuna shida. Inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema inawezekana. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kuna mahali lazima Bwana akutoe, akutoe kwenye masikitiko.
Amen.
Wengine mnatembea mnasimangwa simangwa.
Amina.
Mimi nakwambia siku za masimango zinaisha. Siku za kutembea unasimangwa simangwa, siku hizo zinakwenda kuisha. Sema amen yenye nguvu. Kwa maana Yesu ninayemhubiri ni Yesu wa mabadiliko. Ni Yesu anayebadilisha hali.
Amen.
Ni Yesu anayebadilisha afya za watu. Ni Yesu anabadilisha matatizo ya watu. Ninaona Bwana anakwenda kukubadilisha. Ninaona Bwana anakwenda kubadilisha hali yako. Walisema haiwezekani, itawezekana. Walisema hutapona, utapona.
Walisema utakufa, watakuona umeongezewa miaka. Kama unaamini sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema mambo yangu yatabadilika.
Mambo yangu yatabadilika.
Sema tena mambo yangu yatabadilika katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Naanza kujisikia vizuri. Sema amen yenye nguvu. Wale wa Misri waliposikia ya kwamba wale watumwa wao wanaondoka, wale Wayahudi, wale Waebrania, wale Waisraeli wanaondoka. Unajua kuna mtu hataki utoke hapo ulipo. Kuna mtu anataka kuone na shida tu. Kuna mtu anataka kuone wewe ni ombaomba. Kuna mtu anataka kuone siku zote wewe ni mgonjwa. Kuna mtu anataka kuone wewe siku zote ni wa shida shida. Lakini yuko mtu mwingine anayekuona anataka kuone unatoka hapo. Huyo anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anataka akuone unatoka kwenye mateso yako, unatoka kwenye vita yako. Sema amen yenye nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati watu hawa wanasafiri, Wamisri wakawafuatia. Sema amen. Wanatoka mahali, Wamisri wakawafuata. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanafuatilia wenzao. Kuna watu wanafuatilia wenzao. Kuna watu wanafuatilia nyumba yako. Kuna watu wanafuatilia afya yako. Kuna watu wanafuatilia shamba lako. Ukivaa vizuri wanakufuatilia. Ukinenepa kidogo wanakufuatilia. Ukiwa na furaha kwenye ndoa wanakufuatilia. Sasa mimi nakwambia, cha mwisho cha kuona wataona, lakini hawatakuweza. Sema amen yenye nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba wakawafuatia hawa watu, wakawafuatia njiani, wakatoka wakiwa na furaha, wakitoka wakiwa na shangilia, wanasema tunaenda Kanaani, wanasema Mungu ametukumbuka, wanasema Mungu amesikia kilio chao. Lakini ghafla wakashangaa kuna Wamisri wanawafuatia fuatia. Nimekuja nitangaze kama nabii wa Bwana, kila kinachokufuata kitazama kwenye bahari ya Shamu. Kila kinachokufuatia fuatia kwa ubaya kizamishwe kwenye bahari ya Shamu. Inua mkono wako, sema amen. Weka mkono wako kidole juu namna hii, sema fuatilia, fuatilia na kuleta mabaya juu yangu. Sema azame bahari ya Shamu kwa jina la Yesu.
Azame bahari ya Shamu. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Nakwambia hawatakuwa salama. Hey, hawatakuwa salama. Yeyote anayekufuatilia nakwambia hatakuwa salama. Amini neno hili la Mungu na kurudi nyuma tena, mbele kwa mbele mpaka Kanaani. Sema amen. Sema amen yenye nguvu. Hey, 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 hey. Mwambie mwenzako hakuna kurudi nyuma, hata kama unafuatiliwa.
Hata kama unafuatiliwa.
Mwambie hakuna kurudi nyuma. Piga kelele, sema amen. Hey. Hata kama unakutana na shida, no turning back, hakuna kurudi nyuma. Hata kama wanakufuatilia, hakuna kurudi nyuma.
Amina.
Nisaidie kusema amen. Ayayayayaya. Oh, sikiliza kilichotokea. Hawa watu wakajifanya kama hawaelewi kwamba ni Mungu amewaita. Wakaanza kuwafuatilia nyuma, wakaenda nao, wamefika mahali wakawakuta, oh, wamekwamia pale kwenye bahari, ukingo wa bahari. Watu wa Biblia wanasema mahali walipopita palikuwa hakuna njia nyingine. Mkono wa kulia kulikuwa na milima mikubwa, Mbele kushoto, nyuma kushoto na kulia, milima mikubwa, njia ndiyo hiyo, na mbele yao ilikuwa ni bahari. Hawawezi kupanda milima na watoto na mang'ombe na manini, hawawezi kukwea wapite njia nyingine. Wamefika mahali wamegota, ni kama hakuna namna nyingine. Ndio maana wakaanza kulia, ndio maana wakaanza kuomboleza, wakaanza kumlaumu mpaka kiongozi wao Musa, umetuleta hapa kufanyaje? Tazama njia haipo. Nimekuja nikwambie, ukifika mahali hakuna njia, Bwana atakuwekea njia. Bwana atakuwekea njia. Hakuna kurudi nyuma. Mwambie mwenzako hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Sema amen.
Amen.
Hata kama haionekani njia, Bwana ataweka njia tu.
Amina.
Njia ya Bwana itatokeza.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wale watu wakaanza kulia pale, wanalia, wanasema bora ungetuacha huko, bora ungetuacha huko, huko tulikuwa tumekaa, hata kama ni hatuna faida, tunafanya kazi hatulipwi, lakini msosi tulikuwa. Mungu akawatokea. Ukisoma mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia Musa, mbona mnalilia nini? Anasema mbona mnanilia mimi? Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Maana kuna wakati Mungu hataki kuona kilio chako, anataka kuona ujasiri wako. Anataka kuona ujasiri. Umesikia nilichokisema? Kuna wakati wa kulia na kuna wakati sio wa kulia. Kuna wakati wa kupambana. Nisaidie kusema amen kama umenielewa. Oh, nilisahau kitambaa changu. Patia kitambaa changu. Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Sema tena amen yenye nguvu.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, hii sio saa ya kulia. Hata kama umetingwa, hata kama umezingirwa, wachawi wamekuzingira, watu wanakusema vibaya, hamna kulia hapo. Hapo ni kupambana na kwenda mbele kwa mbele katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema tena amen.
Amen.
Msukume mwenzako mwambie hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kulia. Sema amen yenye nguvu. Mwambie kulialia hapana, kulialia hapana. Haleluya. Umejaribiwa kidogo tu unaanza kulia. Wamekusema kidogo unaanza kulia. Hamna kulia. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Maneno tuliyoyasoma, Mungu akamwambia Musa maneno makali. Akamwambia hapa hakuna kulia. Akamwambia msiogope. Sema amen. Akamwambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Asema kwa maana hawa wa Misri mnaowaona wanawafuatia fuatia, hawa wa Misri wanaowafuatia fuatia hamtawaona tena. Na mimi nataka nihitimishe, uwajue wa Misri wanaokufuatia sio wale wa kule Misri. Kuna Wamisri wengine wa kiroho ambao wanakufuatia fuatia. Lazima hao wanaokufuatia watasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Watasambaratishwa kwa jina la Yesu Kristo. Wamisri unaowaona hautawaona tena. Sema amina yenye nguvu. Mimi nimehubiri huu mwaka wa 40, niko nahubiri Injili. Tangu nimeanza miaka 23 mimi nimeanza kuhubiri. Miaka 23 niko nahubiri. Nimekwenda Kilombero, hao walikuwa wananiona ni kijana kabisa. Sema amen. Mpaka nazeeka, moto ni ule ule. Hey, sijazeeka bwana Mapunda. Hata kama kipara kimetoka bado niko sawa. Tunaweza kwenda maili zote. Sema amina yenye nguvu. Sema amen. Haleluya kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena yenye nguvu.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu akashuka mwenyewe akawaambia wale wana wa Israeli waliokuwa wanatetemeka, waliokuwa na hofu, waliokuwa wanaona kufa kufa, waliokuwa wanaona hatari hatari, Mungu akashuka mwenyewe. Nimekuombea kwa Bwana ya kwamba hata wewe kwenye hiyo hali Mungu ashuke katikati yako. Mungu akusaidie na wewe, Mungu akupiganie na wewe, Mungu akutetee na wewe. Sema nimekuombea kwa Bwana, vita ulio nayo Bwana akutetee kwa jina la Yesu. Bwana akupiganie kwa jina la Yesu. Mungu akashuka akamwambia Musa, akasema, Musa usiogope. Sema amen.
Amen.
Neno usiogope limeandikwa kwenye Biblia mara 366. Sema amina.
Amen.
Maana yake kila siku kuna neno linakwambia usiogope. Unajua siku za mwaka ni siku 365.
Amina.
Sasa Mungu ameweka na ziada hapo. Sema haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Akamwambia usiogope, hao maadui wanaokufuatia hautawaona tena. Shukuru Mungu, adui anayekufuata amefikia mwisho. Sema amina yenye nguvu. Wale maadui lazima waondoke. Si nimekwambia asubuhi, Ezekiel akaambiwa toa unabii, akatabiri. Na alipotabiri, Biblia inasema alipotoa unabii Pelatia akafa. Sema amen yenye nguvu. Kuna watu lazima waondoke kwenye maisha yao. Kuna watu lazima waondoke. Wakitaka kuondoka haraka wakufuate fuate. Sema amina yenye nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua nimemwambia mchungaji nakwenda huko, si ni wapi huko. Mpange mission nitakwenda. Lakini kabla sijafika huko tunarudi hapa kupiga awamu ya pili. Lazima kieleweke. Sema amina yenye nguvu. Sema amen. Huo mkutano utakuwa ni mkutano mkubwa. Haleluya. Tutaalika watu wa KKKT muje, makanisa jirani muyaalike yaje. Kuna watu wanaofuatiliwa lazima wapate ukombozi wao. Sema amen.
Mmoja mwambie mzee wa kanisa wazi na hichi mwambie aje huku pale wasiste
Maandiko yanasema Mungu akashuka akawaambia, usiogope, hawa Wamisri unaowaona hautawaona tena.
mmoja huyu aje
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
kanisa, mwambie aje kuja kuja nyingine aje akae hapa.
Sema Wamisri wote wanaonifuatilia ninaowaona sintawaona tena
Nini? Wewe mzee wa kanisa, mzee wa kanisa.
kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Kuna Wamisri, kaa chini. Kuna Wamisri wanaofuatafuata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Wale Wamisri wako wanaokufuatafuata usiku, hey, hey, cha moto lazima wakione.
Asa. Ndio.